Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama mechi yetu ya jana. Sasa hivi nadhani kupitia kwenye mitandao yetu tutaeleza timu itaondoka lini kuelekea Mtwara, na kama taarifa tulivyopokea ni kwamba tutakabidhiwa kombe pale kwenye mechi dhidi ya Namungo, na sisi pia tutatoa taarifa nini matarajio yetu, nini tutakachokifanya siku hiyo. Lakini la pili niwape taarifa tu kwamba hali za wachezaji wetu ambao jana waliumia, manake nimeona mitandaoni kama kulikuwa na taharuki, zinaendelea vyema. Kennedy alipata maumivu kwenye kifundo cha mguu, lakini baadaye hali yake ikawa nzuri na ameweza kutembea vizuri, na amenihakikishia hata mimi mwenyewe kwamba anaweza kucheza na madaktari wameniambia hivyo, hana shida, hajapata kitu ambacho kinaweza kumfanya labda akae nje kwa muda mrefu. Hali kadhalika Kapombe. Hivi sasa tu ameenda kufanya check up ya mwisho kabisa kujiridhisha, lakini so far kwa hali iliyoondoka nayo jana, hali yake kusema kweli sio mbaya, na tunatarajia kwamba ataendelea na ratiba za walimu kama ambavyo zimepangwa. Hajapata majeruhi mabaya, lakini nimepata taarifa vile vile kwamba alikuwa ananiambia hapa Captain Bocco, Frank DOMAYO alijaribu kumpigia Kapombe, bahati mbaya alimpigia usiku sana, hakuweza kumpata kwenye simu, lakini alimpata captain akamwomba kwa niaba yake awaombe radhi wachezaji wa Simba kwa rafu ile. Anasema ndio pressure ya mechi, na akasema akaniomba na mimi niwaombe wana Simba, maana nasikia jana tayari ilikuwa watu wanaenda si nyumbani kwake Tabata. Tusifanye hivyo, tusifanye hivyo wana Simba. Sisi ni waungwana, sisi ni club kubwa. Amefanya rafu, inawezekana ni mbaya, lakini hawezi kuwa na dhamira ya kumuumiza mchezaji. Au wachezaji nje ya mpira ni marafiki. Inawezekana ni rafu ya kuudhi kwa jicho tuliona, lakini haiwezi kuwa na dhamira mbaya. Kwa niombe wana Simba mtulie, wachezaji wetu wanaendelea vizuri na wataombana radhi unofficial, na tayari ameshampigia kapteni wetu aombe radhi. Kwa hiyo naomba na sisi tupokee hiyo, ndio sehemu ya mchezo. Tuwe waungwana, tusiwe watu ambao kwenda kufanya fujo, hapana, haitusaidii sana wala sio jambo jema. Lakini la mwisho niwaombe uongozi wa klabu ya Azam. Azam ni timu kubwa, timu iliyowekeza pesa kwa kuweka mradi mkubwa Chamazi, inasajili professionally, ina viongozi wazuri, management yao ni ya kisawasawa. Lugha zile waziache huku kwenye hizi timu zetu. Azam iko juu ya lugha hizo, sema wachezaji wa Simba. Ile lugha ya jana niliyoiona kwa msemaji wa Azam, kila mmoja ameelewa kwamba sisi tumetumia, amesema tumeweka kama kitu kwenye AC ili kiwa athiri wachezaji. Ndio tafsiri. Mimi nimwambie tu Zaka, kwanza ni bado mshamba, sababu katika mpira huwezi kuzungumza lugha hizo. Misimu mitatu ambayo Simba na Azam zimekutana katika misimu mitatu ya ligi, nazungumzia achana msimu mmoja, Simba haijawahi kufungwa na Azam kwenye mechi yoyote ya mashindano zaidi ya Kombe la Mapinduzi.